Shalom, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina mafundisho juu ya ndoto ukila papai. Ndoto ukila papai. Yawezekana kwenye maisha yako huwa unaota unakula papai lililoiva, ila unakuwa haujui maana yake, au unaona mti wenye mapapai yaliyoiva ila unakuwa haujui maana yake, au unaona mti wenye mapapai mabichi au ukila mapapai mabichi unakuwa haujui maana yake. Sasa leo ukiota unakula mapapai mabichi, hii ndo maana yake kibiblia. Sasa kabla ya yote tuangalie kitabu cha Mwanzo 1:29 kwanza. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Lakini pia ukisoma Isaya 1:19 anasemaje? Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwema na mwaminifu, fukuza kila mishale yoyote inayolenga kumzuia mtoto wako asipate mema ya nchi, asifanikiwe na kustawi na kuwa mtu ambaye anafurahia wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo, nataka nikuelekeze maana ya ndoto ya kula papai lililoiva kibiblia. Papai linamaanisha furaha, amani, kufanikiwa, utajiri, kibali, na kuwa mtu mkuu. Ukiota unakula papai lililoiva ina maana gani? Kwamba utakuwa ni mtu mwenye furaha, amani, utajiri, kutoshelezwa, na pia ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako kwamba atakufanikisha, kwa sababu amekwambia ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kwa hiyo chunguza maisha yako, je, umempa Yesu au umempa nani? Lakini pia huwa ni ishara ya baraka, mafanikio na kumshinda adui. Ina maana kile kilichokuwa kinakuzuia usifanikiwe kimeshaondoka. Kwa hiyo utafanikiwa, utastawi na Mungu atakubariki. Lakini pia inaonyesha mambo mazuri kwenye maisha yako yatatokea. Mfano, pesa, fursa, amani, furaha, matunda. Lakini pia kama ukiota papai ambalo halijaiva, ina maana unahitaji kuwa mvumilivu. Unahitaji kwamba kwa sasa inawezekana unapitia hali ngumu ya kimaisha, lakini kaza mwendo, usikate tamaa, ina maana hali itabadilika. Lakini pia unapoota papai lililooza au papai lililokufa mbovu, hii ina maana wakati mgumu, kukataliwa, kukosa tumaini na kuonekana mtu ambaye bado una changamoto kwenye maisha. Pia papai lililooza linamaanisha kukosa, kupoteza, kukosa mwelekeo, lakini pia kupata hasara kwenye maisha. Unapoota unapewa papai lililoiva, ina maana Mungu anakutumia watu watakaoweza kukusaidia kwenye maisha. Lakini ukiota unatoa papai lililoiva, ina maana kuna watu unabidi uwape furaha, utakuwa ni sosi ya furaha, ya amani, ya upendo kwa watu wengine. Lakini unapoota mtu anakupa papai lililoiva, ina maana kuna watu wabaya wanakupa ushauri usiofaa, wanakutendea mambo yasiyofaa, kuna mipango ya siri inakuwa inalenga kukuharibu. Lakini unapoota mtu anakupa papai ambalo halijaiva, ina maana kuna watu uko nao, unashirikiana nao, lakini bado wanakuwa ni kizuizi kwenye safari yako ya kupata mafanikio. Kwa hiyo kuna watu, kuna vitu vya kuondoa kwanza ili ufanikiwe. Lakini pia unapoota miti yenye mapapai yaliyoiva, ina maana Mungu anakuonesha kwamba kuna matunda, kuna mafanikio, kuna ushindi, kuna kibali kwenye kile kitu, iwe ni huduma, ni kazi, ni biashara au chochote unachokifanya, kwamba kitaleta matunda. Lakini unapoona papai kwenye miti ambalo halijaiva, ina maana kwamba ni sawa kuna matunda, lakini bado unahitaji kuongeza jitihada, kutokata tamaa, kuendelea kupambana ili Mungu jua atakusaidia na utafanikiwa. Kwa hiyo hayo yote yanakuhitaji ujue, uelewe kwamba ninapokuwa nimeota ndoto ya papai lina maana gani. Lakini unapoona Papai limeoza, limebeba miti ambayo imeoza au limebeba matunda yaliyooza. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba Mungu anakuonesha kwenye safari yako ya maisha unakoelekea ni pabaya. Kwa hiyo anza kuangalia, kuchunguza kampani yako, kuchunguza mwelekeo wa maisha yako, kuchunguza choice ya maisha. Je, unamwamini Mungu au unaamini nini? Kwa hiyo Mungu anataka uondokane na njia zisizofaa ambazo zitakupeleka pabaya. Anataka ubadilishe channel, kuna vitu viache, kuna tabia uziache, kuna hali uiache, kuna nidhamu uanze kuziweka kwenye maisha yako, lakini pia kuwa makini kwa kile kitu unachokifanya ili Mungu azidi kukisimamia, kisije adui akakutengenezea hasara na kukosa mafanikio. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Kama una ndoto yoyote ambayo imekuwa ikikusumbua, unaweza ututumie kwenye message, tutakusaidia ili Mungu azidi kukutengenezea njia pale palipokuwa hapana njia na kukuonesha nini anahitaji ufanye kwenye maisha. Kumbuka maandiko matakatifu yanasema, ukisoma Ayubu 33 mstari wa 13 hadi 16, anakuambiaje? Mungu huongea na watu kupitia ndoto na kupitia maono na kupitia usingizi. Kwa hiyo hizi njia tatu ndo Mungu anazitumia kuwasiliana na kila mwanadamu. Kwa hiyo hizi njia, ina maana usipokuwa unaota ni hatari, kwa sababu lazima uulize kwa nini Mungu hakupi taarifa juu ya maisha yako, hatii mafundisho yake kwenye masikio yako. Usikubali, omba Mungu akufungue macho uanze kuona kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu maandiko yanasema vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Mungu akulinde, akubariki na kukufanikisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka nikupe maelekezo sasa. Jitahidi funga mfungo mmoja wa masaa 12 kwa kusali na kuomba, lakini pia soma vifungu hivi vya Biblia. Soma Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31, soma Yohana 6:35, soma Kutoka 16:12, soma Mathayo 6:25, soma Mwanzo 9:3, soma Isaya 1:19. Na Mungu atakupa matunda, atakupa mema ya nchi, lakini kama kuna roho zozote za uharibifu zimeshaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.